Has_Billion, nguvu ya DiamondPlatnumz kwenye maisha Harmonize haijawahi kupungua. Of course ni usiku na mchana tumekuwa tukiona sapoti ambayo aliwahi kuitoa kwenye kazi za mziki wakati Harmonize bado yuko ndani ya Wasafi imeendelea kudhihirika na inazidi pia kudhihirika kwa kuonesha ni kwa namna gani ambavyo ukubwa wake bado una nguvu kwenye maisha ya Harmonize. Harmonize kutoka miaka 4 iliyopita kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa YouTube, ambapo anatumia jina la Harmonize, yani Harmonize, Harmonize, amefanikiwa kufikisha watazamaji wapatao milioni 95 kwa video ambayo alimshirikisha DiamondPlatnumz, video ambayo inaenda kwa jina la Kwangwaru. Hii ni video ambayo imefanikiwa kuweza kuwa na watazamaji wengi zaidi and is the most popular video kuwahi kujitokeza kwenye upande wa maisha Harmonize ya mziki wake. Kwa utofauti uliopo kati ya video ya kwanza na video ya pili, gap lake ni zito, na of course najua wewe utakuwa ni miongoni mwa watu ambao pia unaweza ukapiga mahesabu ya haraka sana. Gap la kwanza lililotengenezwa hapa ni la zaidi ya milioni 40. Video ambayo inashika nafasi ya pili ina milioni 45 na video ya kwanza na milioni 95. Ukitoa tofauti hapo utaona kwamba kuna gap la zaidi ya milioni ambazo sio chini ya 45 kwenda mbele mpaka 50. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba support ya mziki wa Diamond ndani ya maisha ya Konde Boy aka Jeshi kwenye upande wa mtandao wa YouTube imemweka kwenye kilele kikubwa zaidi, na natumaini Kwangwaru muda wowote na uwezo wa kutimiza watazamaji milioni 100 na kumfanya aweze kuingia kwenye listi ya wasanii ambao wana watazamaji milioni 100 kwa video moja. Kwa Tanzania, msanii pekee ambaye amefanikiwa kuweza kuwa na watazamaji wapatao milioni 100 kwa video moja, na sio video moja, ana video zaidi ya moja, lakini video moja moja ikiwa imetimiza milioni 1, ni DiamondPlatnumz pekee ambaye ana video mbili ambazo zimefanya vizuri zaidi. Lakini kwa barani Afrika, msanii mwingine ambaye yuko in a sub-Saharan country ni ambaye amefanikiwa kushirikiana pia na DiamondPlatnumz. Nazungumzia msanii ambaye alishirikiana naye na baadaye akafanya pia vizuri, anafahamika kwa jina la Mr. Flavour. Huyu naye pia ndo msanii ambaye amefanikiwa kuweza kuwa na idadi kubwa ya watu kama hao ambao wamefanikiwa kuweza kutazama video yake. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuendelea kusogezea karibia kila update ambayo nitakuwa nimeipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Cha kufanya mwana Has_Billion, endelea kuwa sehemu ya Has_Billion kwa ajili ya kuzipokea pia update hizo masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Bilo niko na influencer wa DiamondPlatnumz Issa Azam. Bwana Issa, vipi?
Handsome boy. Anaambia ndio one love sana bwana.
Poa.
Niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Tupo hapa vijana wa DiamondPlatnumz, vita ni nyingi, kero ni nyingi, roho mbaya ni nyingi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yanakwenda.
Ukiwa kama influencer wa DiamondPlatnumz na family ya WCB, unazungumziaje show ya DiamondPlatnumz ambayo imepiga kule Ujerumani?
Show zake ni kali, show ambazo zina kwanza ni ambacho mimi ambacho ame inspire ni anafanya show, ana feeling, anapendeza, anafuata mashabiki, ajisikii, ana love na watu, wanaimba watu wote. Hata akiposti anapost live. Ni show leo ina post leo leo. So wengine mpaka wakaungeunge
Wengine wanaunga
za ndani kaka hizo. Pia show leo na uzuri ni kwamba zile show zake Diamond alipost before atakuwa wapi na wapi. Wengine hao wakishaona hali mbaya hana pa kwenda, fika sehemu anaomba tu show tu afanye show. Baba, kama una ratiba ya show tuambie tukupe show. Show hizi ufanye tu bana. Kwa hiyo mwamba kabisa anatuheshimisha nchi, tunafurahi sana na Mwenyezi Mungu amjalie sana aweze kutuongoza kwenye nchi yetu, na sisi tuna enjoy sana. Na ni mmoja ya kijana ambaye anapigwa vita nyingi sana, lakini niwaambie tu watu, Diamond ni mdogo sana. Mimi namzidi sana umri Diamond. Ni mdogo sana. Tuache kumuongezea mawazo ya kumwataki. Unamwataki, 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 unamwataki. Mtu kama Majani unamwataki dogo. Why? Why?
Ananyonya wasanii.
Why? Kwa sababu Majani before alimsifia sana Dogo alivyoimba na Professor J. Ni wewe Mwenyezi Mungu naomba unilinde. Na kakamsifia sana Dogo, ana adabu, anajua anasaidia watu. Leo hii kwa ajili tu si kapewa ganji uko alipo, si umekuaje, si maisha, si ndio kutafuta kiki. Watoto wanaambiwa kwamba ukitoka Wasafi ili ususue mwatake Diamond. Ukitaka upate kiki mtukane Diamond. Ukitaka kufanya nini mtukane Diamond. Haiwezekani. Kama ipo ipo, kama hamna hamna. We ni wewe, huwezi kuwa mimi. Mimi huwa naongea kila siku hivyo. Kila mtu ana nyota yake, kila mtu ana nguvu yake, kila mtu ana siri yake ya maisha.
Lakini Isa, mbona watu wanasema kwamba Diamond anapoperform kule nje anaperform nyimbo za zamani zile zile?
Naam.
Mpya hizi perform.
Lazima ya nyimbo mpya lazima zipate airtime ya kuzisponsor. Sio masiara bro. Kusponsor nyimbo muda wote huo huo. Na kule watu wanatumia sana ma iPhone, nyimbo wananunua. Maisha kule ni hali sana tofauti na Bongo. Nyimbo za radio tu. Kwa hiyo lazima apige zile ambazo ni zamani ambazo wanazijua ili aimbe nao. Na yeye Diamond ana nyimbo nyingi. Kwa nini asiimbe nyimbo zake? Hii 4 ataimba mwakani sasa. Ataimba 4 sababu itakuwa shasambaa, washasikia sababu ni full Kiingereza. Kwa hiyo tunashukuru sana, anajua na Diamond anajua ile vibe ambayo anafanya kwa muda gani na muda fulani. Anafanya sana. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana. Kwa hiyo huyu mtu ambaye anasema Diamond ananyonya wasanii, atuambie yeye Majani ni msanii gani alomtoa mwenye kibanda? Hakuna. Atuambie ni msanii gani alomsaidia? Hakuna. Atuambie yeye kama Majani ana kitu gani, anamiliki nini kwa kazi za watu alizochukua miaka hiyo yote toka hamna WhatsApp. Yaani hakuna WhatsApp. Kwa leo hii usimchukie mtoto wa watu, asina Mungu. Sisi kumjibu Majani tunamkosea adabu. Sio atakwambia kabisa. Mimi sina hazi yote ya kumjibu Majani kabisa, nakwambia. Lakini tunaongea kwa sababu gani? Tunaumia. Yeye ni mtu wa kutoa baraka, yeye ni mzazi, sio kulalamika. Afu anajua mziki ulivyo, kuna kuandaa studio, kuna kulipia video, kuna watu wanakaa nyumba. Hakuna msanii wa Diamond anayekaa Tabata, Senene kama hapo Alikiba, hakuna. Hakuna. Hamna msanii wa Diamond anayekaa sehemu za ovyo ovyo, Sugoba, hakuna. Wanakaa nyumba classic, sehemu kubwa, sehemu za hadhi, analipa kwa dola. Kwa sababu wasanii wa nini? Anawa brand. Maji, maisi, anatumia hela nyingi Mwamba. Kwa Mwamba kama anko brand lazima ajue sasa hela inaingiaje, tunafanyeje. Kwa ndugu yangu tuache kumsumbua Mwamba. Mwamba anatumia sana hela nyingi sana.
Isa, unazungumziaje ile video ambayo ina trend, mwanadada akimlilia msanii wetu Diamond Platnumz kule Ujerumani, anamlilia ile love hiyo unazungumzia?
Ila zile video ziko nyingi sana na nyingi apende kuposti kwa sababu huwa hazipati. Lakini nashukuru sasa hivi anazipata ama anaposti. Ni kawaida. Kuna ugomvi mwingi sana umetokea wakati wa Diamond anamvisha pete Wema Sepetu. Bro, ukiwa unamwongelea Mondi inabidi ujue in deep toka miaka hiyo. Sio unamwongelea Mondi ndugu yangu, wewe umekuja juzi mjini. Wakati anamvisha pete Wema Sepetu, Diamond Platnumz, jamaa demu wake alimwacha mshikaji wake akaenda kumnyonya Diamond kifua hapo. Kwa hiyo Mwamba akataka kuua. Mondi akamwambia bouncer, msaidieni bana. Kuna watu wakimwona Mondi wachanganyikiwa. Mwamba sio tukunyema. Mwamba hana minyama minyama. Mwamba toka apate hela, toka ana hela paka ana hela. Mwamba ni slim. Mwili ule ule. Hana roho mbaya. Hajafeki maisha. Ukifeki maisha unatumka, ni ueleweki. Lakini mambo iko vile vile. Mwamba ni mtu ambaye anajua anachokifanya. Kwa hiyo Mungu amjalie sana, sisi tunampenda sana sana sana.
Kumbe kuna watu wanafiki ni maisha wananenepa nenepa.
Wapo watu wananipa wapo na wasanii.
Na ni wasanii
Ukichukua rafiki yangu, kuna msanii anafanya yeye ana hela. Msanii anafanya yeye ana hela, anafanya yeye anataka kuoa. Huwezi kuoa mtu ambaye
anaonga gari.
plate number ya Tanzania ni ya njano. Yoyote unaona ni katoo. Plate number ya Tanzania ni ya njano. Ukiona rangi yote ujue ni ya ubalozini, ni ya njano. Kwa usifeki maisha. Na kama una fedha, mimi leo TBC1 nimeongea, nimetoa milioni 1 ya kumchangia dadangu Angela akatibiwe mguu kabisa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.